Ona tupo ijtimaa ya markazi ya Fuoni ambayo leo tupo Kianga Sharqia, na jopo hili lote lengo lao ni moja tu, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, na hicho ndicho kilichofanya ummati Muhammad ukawa umma bora. Kwa ajili hiyo haya mambo hayajiendeshi yenyewe, haya mambo yanaendeshwa na yanaendeshwa na sisi wenyewe Waislamu. Kwa hiyo man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi, man kana lahu ilmun falyatasaddaq biilmihi, man kana lahu quwwa falyatasaddaq biquwwatihi, au man kana lahu fikra falyatasaddaq bifikratihi. Kila mmoja katika sisi ana uwezo wa kuchangia. Ukisikia pahala kuna mtu anafanya jambo ambalo direct linawafikia jamii, basi msaidie mtu huyo, kwa sababu anafanya jambo kubwa sana la mambo ya elimu, kuwaekea watoto madrasa au shule, kuwaekea watu msikiti au hospitali, mambo ya tiba. Ukiona pahala popote kuna harakati hizi ambazo zimelenga jamii, basi na wewe tia nguvu yako, kama ni elimu, kama ni mali, kama ni fikra, kama ni mawazo, ili kupeleka mbele hili jambo. Katika Uislamu sisi tumeteremshiwa aya nyingi sana, ukizizungumza unaona ni aya za kusaidia saidia katika mambo kama haya. Itutoshe tu ile sura kamil inaitwa Suratul Maun. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin fawailun lilmusallin, mpaka mwisho. Aya hii inawakemea wale ambao hawajishughulishi na mambo ya kusaidia wenzao. Kwa hiyo shughuli za kusaidia hasa ni hizi shughuli za kidini ambazo hazina mfadhili maalum, wafadhili ni sisi wenyewe. Kwa hiyo wale wanaonisikiliza walio mbali ambao wanaona katika channel hii na namba za simu wanaziona, wasaidie ndugu zetu ambao wanataka kuendeleza mbele mambo kama haya kwa ajili ya jamii na umma. Na Mwenyezi Mungu insha Allah atakuwa ndo mlipaji wako siku ya Kiyama. Na kile unachokitoa ni chako, lakini kile unachokiweka katika benki na mifukoni hakitumiki, kile usihesabu kwamba ni chako. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baqin wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.